Acha unafiki. Acha unafiki kabisa. Wewe hujanitongoza mimi? Wewe mbona ni mnafiki sana afu mshenzi?
Yaani shehe nakudai bado hujanilipa, unakuja kumtongoza mke wangu mwezi mtukufu. Unanitafuta nini shehe? Mimi wa Milembe shehe. Hicho unachokitaka hicho. Shehe.
Sio mbaya. Wewe si huyu ndo mume wako?
Shehe nakwambia.
Tufanye safari njema, tutakutana basi tuongee. Tutaongea shehe, mimi na wewe tutaongea.
Achana naye mume wangu.
Mtihani wa imani.
Naona umeenjoy. Umefurahi eh?
Nimefurahi sana.
Au sio? Ah, haina shida, lakini naomba tu usiwe na wasiwasi unapoenda nyumbani. Maana wasiwasi wako utamfanya jamaa aweze kutambua kitu.
Sawa, lakini naogopa mimba.
Unaogopa mimba?
Oh.
Ah, swala la mimba mimi hilo halina shida kwangu. Nitaliwekea mazingira tu.
Nisije nikawa na mimba ukanikimbia baadaye chikao changu hiki.
Siwezi kukimbia. Kwanza usimke wa mtu wewe. Unampatia tu jamaa huko hivi, afu mimi nahudumia kidogo kidogo tu.
Naijua hiyo.
Au si?
Sije ukaniacha baadaye hapo.
Siwezi kukuacha.
Oh.
Ninavyokupenda.
Oh.
Ah. Kwa hiyo, si baadaye.
Baadaye.
Haina no. Bye.
Yapaswa tuwe makini, tusitabike akherani. Mtihani wa imani nilopewa duniani, yapaswa tuwe makini, tusitabike akherani. Kila nionapo pingu naikumbuka hatia, nahisi hatia yangu, kazi nilokimbilia, leo duni langu fungu, wapi pa kukimbilia, bora nirudi kwa
Basi sawa. Na mimi kwenye jambo la uaminifu silipingi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kuna vitu vinavyoendelea katika huu mtaa wetu, na ndio maana mimi moyo wangu unakuwa na wasiwasi sana. Si unamjua mke wa Sheikh Saidi Mbela?
Eh, namjua.
Mambo aliyoyafanya yanasikitisha. Amekutwa kichakani akizini mchana huu wa Ramadhani.
Mume wangu. Mke huyu huyu wa shehe.
Huyo huyo.
Yule mwanamke mbona nyoka?
Tena
Anamtia mume wake aibu hapa mtaani. Isitoshe mume wake ni shehe mkubwa, watu tunamjua hapa mtaani. Anazini.
Karibu.
Asante. Bwana, mimi shida yangu nikopeshe kidogo sukari hapo shilingi 400 hiyo niende nayo kidogo.
Sukari hapana shemu, sikopeshi.
Ah, shemeji, hadi mimi uniamini?
Sio kwamba sikuamini shemu, nakuamini, ila saizi biashara ngumu.
Niambie dada.
Habari?
Safi, kwema?
Kwema, karibu.
Ah, umenenepa. Una raha kweli shemu.
Kawaida tu kukushinda wewe.
Ah, we. Ila shemu, ngoja nikuulize kitu. Hivi kuna ujumbe wote umeupata labda nyumbani kwenu huko au maneno maneno tetesi tetesi fulani hivi umezipata?
Taarifa, tetesi zinahusiana na nini hizo?
Ah, hapa shemeji, nikwambie tu kweli. Mimi leo hii kwa macho yangu nimeshuhudia mume wako wewe anatoka kichakani.
mtihani wa imani.
Mkweo mjomba ametoka muda mrefu kidogo.
Mm.
Ameenda kwenye harakati zake. Mimi leo hii nimeona nisitoke,
Mm.
ndio maana umenikuta mjomba.
Mjomba, una taarifa ambazo nimesikia.
Taarifa.
Taarifa gani mjomba?
Mjomba, kuna taarifa ambazo nimeambiwa kwa mkeo amefumwa na mume wa mtu kichakani.
Mjomba, hii taarifa ni ya ukweli?
Ndiyo mjomba.
Nini? Alafu unajua habari sasa mimi sipendi masiala. Masiala yako ujue mimi siyapendi. Mume wangu mimi atoke kichakani na Ramadhani hii.
Pale mume huna.
Table huyu nemjua mimi.
Sijui table sijui. Sasa shemeji, mimi nitafika basi baadaye.
Ah, sawa.
Haya.
Ibilisi shetani wa mapenzi kaitawala dunia. Tomba dua kwako we Mwenyezi, tuepushe na mabaya. Uwe ibilisi shetani wa mapenzi kaitawala dunia. Twaomba dua kwako we Mwenyezi, tuepushe na mabaya. Inna madunia twarika.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Ndio shehe wangu.
Pole sana shehe.
Pole ya nini shehe?
Nilikutana na mjomba wako. Kuna kataarifa fulani nilimtwanga akuletee. Vipi, haikukufikia hiyo?
Sawa rafiki yangu, mimi taarifa nimezipata, lakini nitazifanyia kazi kifamilia, lakini pia mambo mengine namwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anayepanga kila kitu kinachoendelea. Taarifa ninazo shehe, wala haina mashaka.
Unajua kuna mambo mengine sio mpaka useme tukae kifamilia, tufanye hivi, tufanye hivi. Wewe mwenyewe ndio wa kuchukua maamuzi. Si unaniona mimi? Niliacha mke kwa ajili ya matatizo kama haya. Ina maana wewe utakavyokaa unasema wewe familia tutakaa kufanya hivi, kaka unaumia wewe. Mwisho wa siku utakuja kufa kihoro. Kama anashindwa yeye kumhofia Mwenyezi Mungu na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, najua ili kweupe anafanya ujinga kama ule, atakuheshimu wewe? Kaka, chukua maamuzi. Acha mke yule. Mneki wako chung'ang'anila wachamani ng'anye kuhuvilila kula. Mbo hatumbutuka panyitu pani huvilila chocho. Chagua mwenyewe. Kusuka au kunyoa. Utasuka kwa pani afu utanyoa kichwani. Haya mambo sio kujiumiza.
Inshallah shehe, mimi nimekuelewa sana, wala hakuna mashaka.
Eti inshallah inshallah. Utaumia.
Mtihani wa imani nilopewa duniani, yapaswa tuwe makini, tusitabike akherani.